Kwani ulikuja kwa matanga kulala na bwana yangu ama ulidhani singejua? Just know tusiwahi kutana, mimi nakuchukia malaya.
Wow. Wow.
Unakuliwa hadi kwa choo, seriously bitch.
Babe, nipe chance ni explain.
No, no, no.
Unataka kuexplain nini?
Umeni misunderstand.
Kama hivyo ndivyo, kama hiyo ndio matanga ulienda, mimi hapo na hapo tumemalizana na wewe.
Kwani ulikuja kwa matanga kulala na bwana yangu ama ulidhani singejua? Just know tusiwahi kutana, mimi nakuchukia malaya.
Wow.
Unakuliwa hadi kwa choo, seriously bitch.
Babe, nipe chance ni explain.
No, no, no.
Umeni misunderstand.
Unataka kuexplain nini?
Kama hivyo ndivyo, kama hiyo ndio matanga ulienda, mimi hapo na hapo tumemalizana na wewe.
Kwani ulikuja kwa matanga kulala na bwana yangu ama ulidhani singejua? Just know tusiwahi kutana, mimi nakuchukia malaya.
Wow. Wow.
Unakuliwa hadi kwa choo, seriously bitch.
Babe, nipe chance ni explain.
No, no, no.
Umeni misunderstand.
Unataka kuexplain nini?
Kama hivyo ndivyo, kama hiyo ndio matanga ulienda, mimi hapo na hapo tumemalizana na wewe.
Si mtusaidie tu tunaomba tu subscription, hatuna ubaya. Acha nisimame nisikae na madharau. Uko fiti mzito sana.
Kabisa.
Mambo baby girl. Umeona hii sura before?
Siko sure lakini labda.
Mbona mnijui? Acha tu mnaniaibisha hapa Nairobi.
Eh,
Kama huko Nigeria watu wananijua, South Africa, huku kwetu nao mnijui. Mnatoka round.
eh, tu.
Yeah, Kara.
Within tu.
What? Bro, what are you talking about, man?
Ah, hiyo nayo ina happen sana saa hii.
Sio sana. Unadhani kwa nini? Nikikuuliza hata mbele ya kamera. Simama tu hapa tu tukuone tu.
Eh,
Unadhani ni kwa nini?
I think most of unaona ile kuaminiana.
Si hata watu wa kitambo kuna tabia different ya saa hizi na watu wa kitambo.
Trust.
Mi naweza sema ni social media effect.
Social media. Aha.
Social media effect.
Inaleta pia pressure mingi.
Sana like
Unaangalia nani Bahati akitreat Diana hivi tena una fall sijui.
na hawajui huku nje kuna kufake life. Like social media ina fake life sana, so unapata
Una
Yeah, most of them wana fake life. Wana fake life.
kama wewe for instance nikuulize, unapatanga pressure kwa bibi saa zingine? Kwa unajua bibi anaweza ona kitu, aone rafiki yake anafanya hivi na ataka anakupatianga pressure.
Ah, Kwangu obvious in marriage ukiona mtu wako ana kuna ile tu yani hata we mwenyewe huwezi taka kuona kama ni ati nimpate akihug na mtu mwingine, obvious nitafeel vibaya.
Yes.
Eh, unaona?
Umesema kuhug. Hii, ye umelima mtu nini?
Kuhug. Hiyo na
Nilikwambia ukishakuwa na mtu mrembo hivi hata kuhug unaona unaogopa.
hiyo nao hiyo I think hata sio mimi peke yangu, mwanaume yote tu. So vitu kama hizo zinanipea pressure.
Sasa huhagingi watu.
Na unaweza jipata yes, mimi
Na utaki blood pressure pia ikuje ukufe hizi ugonjwa wa dozi mapema sana.
yeah, si ndio mimi mdogo bado.
Huhagingi tu sasa.
nafanya chenye nataka, anything yenye nafanya feel insecure naachana nayo, but haimaanishi ako controlling.
Is a good.
Like, yeah, he's a good husband and a father.
Are you working kama wewe ni housewife?
Mimi ni for now after nimejifungua mtoto nikaamua kuwa full time housewife.
Full time housewife.
Ya mtoto akuwe mkubwa.
So bado unapatiwa house allowance pia ama?
Hapo kwa house allowance siwezi sema, but kama bills zote zimekuwa taken care of.
You gonna miss your mom? No.
Na ile kidogo yenye ananipea maybe aseme enda ununue nguo ama nini. Think niko content.
Kila kitu iko sawa.
Yes.
Madhe alikubring up vizuri.
Yes.
Advice wasichana wadogo wenye wanaingia kwa ndoa kwanza.
Well, naweza ambia ndoa si kitu rahisi. Si ati venye unaona kwa social media wanahagiana na kisiana, wanapelekana sijui out ndo kila kitu. Kuna ile behind the scenes yenye hujui. So huu mtu ni si perfect, mimi pia si perfect, si wote tuko imperfect. So ni ile
Unaona your mama alileta very intelligent girl. Piteni tu hakuna shida. Naona hapo alileta intelligent. Bado wako.
yeah, hako.
Sema hi to her.
Hi mom.
Ana stay wapi mama, unaishi wapi ushago?
Natoka Ukambani, but mama ako huku Nairobi.
Na mama una mtu Wakamba wengi.
Wakamba wako wengi.
Wakamba ukaa kwa ndoa nasikianga mkikumbuka tu vile kwenu ni dry. Huwezi kubali
Inawamake wana survive. Inabidi wanajivumilia tu.
Ah, thank you.
Eh.
Yes, imekuachi ndoa.
When I woke up today morning, I realized that I'm wiser than I was yesterday. And as I'm speaking, I'm now wiser than I was 2 seconds ago. Just shut up when an intelligent man is talking. Shut up when an intelligent man is talking.
I know you have liquid intelligence, so you may not fathom what I'm talking about. Madam Speaker, just leave him. I can kick his head circumponiously.
The marriage. How true is that statement?
Not true. So false. It's not true.
Because wanasema ukivaa hivi, for instance, si unajua una attract watu wengine. Na kuna how sure are we uambiwa wanaume wengine uko single?
Yeah. So, chenye naweza sema ni if watu wangekuwa wanajudgiwa based on their dressing, then I feel like watu wazuri wengi wangejudgiwa. But you dress, kudress haina shida. Dressing haina shida. You just dress.
Sasa nikiangalia simu yako, hakuna mtu shaiambia uko single.
Hakuna.
Tuangalie.
Angalia.
Mkubwa, tuangalie ama utafail. Unajua hapa inbox watu lazima wakuwe ndani.
Ya, angalia tu, angalia. Vile namwamini, tuangalie.
Wewe ushaiangalia hiyo simu?
I think hakuna kitu kama hiyo.
Acha tu niangalie. Mimi inaniwasha tu, acha niangalie tu tafadhali.
Okay.
Kwangu vile namtrust, I think hakuna kitu kama hiyo.
Inaniwasha sasa. Lakini nikipata unalimiwa bibi nitaruka. Mimi nachekanga mtu sana.
Ah, mimi nikipata.
Unaweza fanya, utamfukuza arudi Ukambani.
Ay, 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 hapo hapo.
Unaendea mahali.
Mahali siwezi enda, lakini life yangu na yeye inafika mwisho hapo.
Nyinyi wazuri yake. Mimi nikishapatiana mahali nini?
Like
Naendea zote. Naenda tu kwa lori hadi kuku zinawekwa hapo nyuma ya lori turudi.
no.
Wewe unaacha. Kuna roho nzuri. Endelea na hiyo roho.
Hey.
Iliacha.
Ah, pia unaweza achwa.
Kitambo.
But oh, okay, ulipatana na dawa yako.
Walinishika pia. Kwanza kabla niache aliniplay kwanza, inabidi kuiplay.
Pia ulipatana na
Hata play akiplayiwa. Ai ai ai.
Alikuwa anakutrust kabisa.
Alafu akanipata akanidanganya ameniforgive. Kumbe ni scam. Kumbe mademu amforgive sana.
No, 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 no. Cheating ni deal breaker for. Si tu madem, I feel everywhere. Ukiona mtu amekusamea, just jua hapo uko safe.
Nini? Toroke tu mapema.
Yeah, uko safe.
Mapema ndio best.
Sijui kwa nini light yako inanipiga nuksi. Hii ni phone.
Full. Help you.
Hey. Ushai delete message yote? Uniangalie kitu kwanza. Lazima nichambue, nisaidie mkubwa. Ushai delete kitu? Mkubwa, hebu kiasi. Nataka tuongee chini ya 10. Hii ni ya wanaume.
Watu si wazuri.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe mobali nanga
Ai.
Hao watu si wazuri.
Uamini.
Ah.
Hebu angalia message hapa, naona bibi yake amedelete. Alitumiwa 23rd May.
Ya mama yake kama naye.
Fuck you Nancy, hata ujiheshimu. Kwani ulikuja kwa matanga kulala na bwana yako ama ulidhani singejua?
Wow.
Just not usiwahi kutana, mimi nakuchukia malaya.
Wow.
Unakuliwa hadi kwa choo, seriously bitch. I hate you sana na urafiki yetu iishie hapo.
Wow.
Baba.
Akasema Akilinda I'm sorry, ni pombe please. Akaambiwa sorry kitu gani? We ndio wa kwanza kulewa, acha hata nikublock.
Like seriously?
Angalia.
Yeah. Nimelimiwa. Like seriously? Wow.
Ama si wewe ulitumia hizi messages?
Be. Wow.
Hapana, ni noma hapa. Unajua hii michuano lazima tujue.
Yeah. Hey.
Ama si unakunywa pombe? Hmm? Anakunywa pombe?
Hata sijaifikiria juu I know bado ni mdogo, sijaifikiria kama naweza kunywa pombe. Eh? Baby surely.
Hey.
Hizi ni message gani ziko hapa? Hii ni nini iko hapa baby? Hii ndio matanga ulienda?
Hey.
Hii ndio matanga ulienda? Eh? Kuja
Na nasema one time siku zote. One kwa hapa si tulikuwa mboka, hata tulikuwa tuandamane, si tulikuwa mboka. Masai nengi. Utadu una retaliate mti yangu.
hapa. Hii ndio matanga ulienda? Leta.
Babe,
Hmm? Hii ndio matanga ulienda hii?
Alienda matanga?
Aliniambia ni matanga bro. Hmm?
Hmm.
Kumbe ulienda kulala na bwana za watu.
babe, naweza explain.
Hii ni matanga ulienda, si ndio?
Babe, ni misunderstanding.
Imagine bro, najiofa kila kitu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Nafanya kazi ngumu, kazi ngumu ngumu za usiku ndio tu akae tu vizuri. Na maisha yake ikuwe vizuri.
Hmm.
Nikampea transport nini almost 7K.
I'm here to tell you right now, we don't care. Let me tell you. We don't care.
Hmm?
7K.
Yeah, sasa hii ndio matanga ulienda, si ndio?
Babe, nipe chance ni
Eh? No, shut up. Hii ndio matanga ulienda.
babe, nipe chance ni explain.
No, no, no,
Umeni
Unataka kuexplain nini?
no.
misunderstand.
Kama hivyo ndivyo, kama hiyo ndio matanga ulienda, mimi hapo na hapo tumemalizana na wewe.
Babe, sikiza.
Ah, no.
Ah, babe.
Ulienda matanga? Hmm? Ni matanga ulienda ama nini?
Mbona
Yenye. Na nini kafanyika?
I think nilikuwa drunk then.
Mtu akapita na wewe kwa choo.
Ilikuwa mistake, si kitu yeah.
Hata ingekuwa BNB. Mbona alikurepu?
Eh, hapana, hakuni rape. Like, najua hii excuse ina sound funny but nilikuwa nimelewa. Nilikuwa mistake. Plus tulikuwa matanga, so I feel like mood ilikuwa tu chini, so like hata sijui ni explain.
Sema baby baby. Get hiyo kitu na sina say.